Soweto mmechelewa, hamna sababu ya kulaumu, ila mnapaswa kujilaumu wenyewe kwa kuchagua mtu. Mnachagua chama pasipo kuchagua mtu. Mnapokuwa mmechagua chama, tafsiri yake chama ni makablasha. Chama kimekaa kule kwenye taasisi lake. Sijajua hicho chama mlichokichagua ni chama cha wapi, lakini kinachopaswa leo nataka niwakumbushe wana Makambini, wana Soweto, chagueni mtu. Mtu ndiye anayepeleka mawazo sahihi. Mtu ndiye anayebeba dhamira ya hao bodaboda. Mtu ndiye anayebeba dhamira ya hao mama wauza mboga mboga. Mtu ndiye anayebeba passion na uchungu wa wananchi kuupeleka mahala husika. Wana Makambini oye! Wana Soweto oye! Ndugu zangu, sisi watu wa upinzani kazi yetu ni kusema, kazi yetu ni kutetea ili serikali ifanye majukumu yake sahihi. Ukiona mtu anaweza hawezi kusema ukweli au madhaifu pale panapokuwa pameharibika, kuna namna moja ya kumtambua huyo ni sehemu ya hao wanaonufaika. Yaani iko hivyo tu. Barabara hii unayoiona inashuka, barabara hii inayopanda, barabara iliyopo kulia kwangu, barabara iliyopo nyuma ya kisogo changu, hii Makambini, hii mtaa huu haukupaswa kuwa hivi. Uongo uongo? Jamani, ni uongo kweli? Sasa tusiposema sisi, mnataka mtu aje aseme sisi tuko vizuri, sisi chama kubwa. Chama kubwa hilo kwa nini linaacha vumbi hili? Chama kubwa hilo kwa nini linaacha watu hawana maji? Chama kubwa hilo kwa nini linaacha watu mnahangaika hivi, kina mama uza mboga mboga, alafu linakuja mtu anatoza ushuru? Sisi chama cha ukombozi wa umma chini ya mama yetu huyu Rebecca Kasanga Mboya, tunataka tuwe watetezi wa wananchi ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Mnatambua wananchi zangu, na huenda wengine hamjui, sheria zinazoendeshwa ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma hazitoki Dodoma. Sheria zinazoendesha halmashauri ya mji wa Tunduma hazitoki Dar es Salaam. Sheria hizo zinatoka ndani ya halmashauri yetu ya mji, na wanaozitunga sheria hizi ni hawa madiwani. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, mtakubaliana na mimi pale tunapokuja kwenu kuwaomba ridhaa, sisi watu wa upinzani tunakuwa na passion ndani ya mioyo yetu ya kwamba tuna nia ya dhati ya kuhakikisha tunawatetea nyinyi wananchi. Niseme nisiseme? Jamani, niseme nisiseme? Huenda mpendi ukweli huu, huenda hampendi ukweli huu, na najua hapa kuna watu wale wa chama kingine huenda wamejificha na uto, wamejikaa kwenye majumba huko. Nataka mpokee message tarehe 29 mwezi wa 10, wananchi hawa wa Soweto wa Makambini hawatawachagua tena. Ndugu zangu wanaosema hawatawachagua tena, mpunge mikono hivi, punga mikono hivi. Tanzania ni ya kwetu wote, Tunduma ni ya kwetu wote, wilaya hii ni ya kwetu wote. Tunao wajibu wa kuambiana ukweli pasipo kufumbiana macho. Chauma oye! Wangapi watampa Rebecca Kasanga Mboya wanyoshe mkono hivi? Imeenda hiyo. Na nataka niambie mamlaka, nataka niambie tume ya uchaguzi, nimeishukuru na nimeridhika. Imefanya reform nzuri sana. Sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Na anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, si ndio jamani? Pale unapoona mambo yamerekebishwa ni lazima useme hapa yamerekebishwa. Tume ya uchaguzi si ya mwaka jana,